Nimemwambia sijamficha, nimwambia Itumbi live. Sisi si watu wa kutumiwa, sisi ni Gen Z and we fighting for our rights. Our rights ni ukikuja hapa, kuja na agenda ambayo unatuambia you can help Gen Z in which way. Kukuja hapa kutupanga hapa na pesa ati ya matanga, kwani KK ataamuka kule hiyo pesa? Time muhimu sana ng'ang'ana kupiga content zake every time, amwezi mpiga support. Akisha kufa ndio Itumbi anakuja hapa ati ametumwa na Ruto aleta pesa. Unaleta pesa kwa maiti, mbona ungeleta akiwa uhai? Kama mwezi support content creator na muambie content creator even na 100,000 kwa each and everybody. Hatuko watu kidogo hapa. Si ati muongoje watu wakikufa ndio sasa mnajipa ati serikali imeleta pesa ya nini? Chukueni hizo pesa zenu muende nazo. Kiki ataamuka kule hiyo pesa. Mimi I hate liars. Alafu anakuja mbele yetu hapa anataka kutudanganya juu ametumwa na serikali. Who is Itumbi? Bwana, mimi nimekasirika na nitazidi kuambia hapa ni one term whether you like it or not. Mimi siwezi support mtu muongo, muuaji, fake promises. Mimi ni mtu wa one term. Itagwo Emmanuel Ouma Njoroge de moge kuyupiwa na nimwambie for free na si kununua uoga. Mimi ni Mjaluo natoka Siaya County, lakini nitaitwa Mkikuyu because hata tribe imekuwa mingi sana. Mara Kikuyu, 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 Kikuyu ninakuwa kwa mdomo yenu ndio kamie wende mkakunie. Nyinyi ni wenda nyinyi, hakuna serikali ya Ruto, confused government, na ndio tumesema ni one term and I'm standing with that one term whether is good or bad. Matanga KK uongo ndio tumeletewa hapa, uongo tupu.
Kwanza niko na swali.
Ask me.
Wewe hauna uoga, unaona anybody mwenye akijaribu